Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, niko na maswahiba wangu hawa, brother Shihabuddin Khitam pamoja na brother Anwar.
Al-Amudi.
Nikisema hivi namaanisha kwamba nisharudi kutoka safari za Lamu Malindi, saa hii niko mkiona video yote hivi sasa ya Lamu, ya Malindi, ya Tana River, ya Matondoni, jueni nisharudi. Kwa wale ambao kwamba watakuwa watakalabania, wataka nini, nisharudi.
Wallahi huyu kijana Mungu amjaze kheri, ametukua jukumu kubwa sana. Nafikiri yeye ataka kushindana na Saidina Uthman, manake
Ngoja kwanza, kijana yupi? Mzee mimi
Shekhe bwana
Abu Shuraim awe kijana,
nishakuwa mzee mimi.
kwake
huna ndevu nyeupe bado wazisabu.
Ziko hizi zishaanza.
Maana Saidina Uthman ana kisima mpaka leo chafanya kazi
kwake kijana,
Mashaallah, mzuri kujalia itoka Amin.
na ujira wote waingia. Na Mungu amjaze kheri Abu Shuraim ametoa visima vingi sana, japokuwa yeye ana senti, yeye ana moyo na ana nguvu ya kufanya ile kazi. Kuna watu wako nyuma yake ndio wanamsaidia, lakini sababu ni yeye.
Waniamini.
Kwa hivyo Mungu atamjazi kheri hiyo kazi ya visima, inshallah ndio itamtia peponi kitwa kitwa, kwa sababu hakuna sadaka kubwa kama kumpa mtu maji. Maji ni uhai, na mambo mengi anafanya coverage, ikiwa ni mambo ya harusi, mambo ya masherehe, mambo ya nini. Hata sisi pia leo nimezungumza na yeye, tunamuomba kesho Ijumaa tuna msikiti wetu kule Port Kilindini, tumefanyiwa renovation wa kitambo msikiti almost 10 years, aliyetujengea ni AA Ba Yusuf. AA Ba Yusuf yuko hapa Bank of India, yeye ndiye founder alituanzishia. Alhamdulillah, na hii karibu 4 months back KPA wakachukua jukumu wakatufanyia renovation ya hali ya juu, na tukapata na mfadhili wetu Muhammad Faraj amejitolea akatuletea, akatuwekea carpet, very expensive carpet.
Mungu amjaze kheri.
Huyo Msomali bwana, Mungu amjaze kheri, Muhammad Faraj alijitolea akaniambia, nenda kaangalie ile expensive carpet, nataka uje nifungie hapa msikitini. Na nilipokwenda pale Islamic Center wakaona iko ya 650 na 900 na ya 1.1 million. Akasema nataka uiweke hiyo ya 1.1 million.
Salu ala Muhammad.
Allahumma, ndio tushaiweka hivi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Mungu amjalie kheri ya Rabb.
Jana walikuja wakatuwekea, watufiksia, na inshallah after 4 months kesho tutaswali Ijumaa hapo, na tunamwomba alikuwa aje Abu Shuraim aje pamoja na Yusuf Abdi, lakini Yusuf Abdi akatoa sababu zake, yuko kidogo amesafiria nchi, hayuko ndani, lakini Abu Shuraim atakuja kwa niaba yake, na inshallah tunatumai dua zenu na Mungu atakujazi kheri bwana.
Abu Shuraim na sisi tutakuwa pamoja na Abu Shuraim atamwakilisha. Hiyo
Lakini Sheikh Yusuf akirudi
Akirudi tutamorganizia Ijumaa aje pale awashajiishe watu kule khutba, atoe khutba yake Kiswahili, alafu atoe khutba Ijumaa na ataswalisha inshallah.
Ijumaa.
Na itakuwa kila juma tukiorganize, leo huyu kesho huyu, itakuwa hivyo.
Sasa lakini tutaanza na Sheikh Yusuf.
Tutaanza na Sheikh Abdi Yusuf anavotai Sheikh Abu Shuraim
Inshallah.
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 Basi kuna watu wengi ambao wanafanya mambo makubwa lakini kisirisiri.
Naam. Naam.
Miongoni
Shabdin
mwao Sheikh Anwar.
Naam.
Lela. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shabdin amemzungumza kuhusu Abu Shuraim na kutaka kweli, mimi lao nitaanza sasa, tutamaliza kesho.
Naam.
Sifa zake ni nyingi na hatuzungumzi kwamba yuko mbele yetu, kwa sababu kujitolea, kusacrifice mwanadamu kutaka kazi kubwa sana, naye ndugu yangu asacrifice kwa mambo mengi na ni mwadilifu, na ukimpa chochote huwa hakubali mpaka akitie kwa video. Ukimpa kisima akifukue hakubali. Ukimpa sadaka yake atoe, ukimpa pesa zako hupenda mpaka kuzihesabu, kwa sababu juu leo utajua kuna fitina kubwa sana juu, kuna watu wamwamini. Langu ni moja, wafadhili wote ambao wanaendelea kumpa Abu Shuraim, wallahi nasema msichoke na watoke wengine wampe, kwa sababu yuwafanya kazi kisawa sawa na Mwenyezi Mungu amzidishie. Na kama nilivyoanza kwanza, hatuwezi kumalizia. Huyu amezungumza kuhusu visima kwa sababu time haruhusu, na ni visima, misikiti, madrasa alochomekewa, yani ni mambo mengi sana, ni mambo yani kila jambo la kheri, na hana pesa, yeye atafuta pesa kwa msaada watu na kuwafanyia watu.
Naam.
Bora wakati wangu ni mna wakati, maanake wengine wengi sipati kuwafanyia kwa sababu ya time na mashakili ni mengi kama hivi ni
Zaidi. Tumwombee Mwenyezi Mungu amuhifadhi hapo.
Ampatie wakati, ampatie nafasi, kwa sababu huyu bwana Hivi sasa hivi juzi kuna watu wa Mtongwe kule wanaambia tunataka utupeleke kwa Abu Shuraim. Kumbe Abu Shuraim mwenyewe ashakwenda kule Mali. Nilipozungumza na Abu Shuraim kumwelezea habari ya Mtongwe, anaambia nishaujua huo msikiti ni ile time.
Tosha. Tosha, kuna video nyingine.
Kwa hivyo jamaa, tuwaomba mumwombeni Mungu zile siku kwake ziende taratibu, time iende slowly slowly, time isiende speed, kwa sababu ana mambo mengi, ana watu wengi wamtaka.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.